Mahakamani ambapo Tume ya Elimu ya Vyuo Vikuu imefutilia mbali barua iliyobatilisha utambuzi wa shahada ya seneta wa Nairobi Johnson Sakaja kutoka chuo kikuu cha Team kusubiri uchunguzi zaidi.
Haya yanajiri baada ya Sakaja kuwasilisha kesi ya kuidharau mahakama dhidi ya mwenyekiti wa tume hiyo Profesa Chacha Nyaigoti-Chacha kwa madai ya kukiuka maagizo ya mahakama.
Hati zilizowasilishwa mahakamani, Sakaja anadai kwamba Chacha alidhihirisha madharau, kupuuza na kukaidi maagizo ya mahakama ambaye alisitisha kwa muda hatua ya tume hiyo ya kubatilisha kutambuliwa kwa shahada yake. Kwenye majibu katika kesi hiyo iliyowasilishwa na Sakaja, tume hiyo sasa inasema kuwa ombi lililowasilishwa na seneta huyo limepitwa na wakati na kwamba kuna msingi wa mahakama kutekeleza jukumu lake kuhusiana na swala hilo. Juma lililopita tume hiyo ilimwandikia Sakaja kubatilisha kutambuliwa kwa shahada yake kutoka chuo hicho kikuu nchini Uganda, ikitaja malalamishi inayosema ilipata kuhusiana na uhalali wa shahada hiyo. Profesa Chacha siku ya Ijumaa alishinikiza kwamba Sakaja awasilishe hati mbalimbali kuthibitisha madai yake kuhusiana na shahada hiyo.
It may raise so many questions as to their functionality, to their independence, to their accountability when they are performing public functions or when they are still in public office. Investigation should come first, and then an action is taken.
Alifaa kuwasilisha hati hizo siku ya Jumatatu, lakini tangu wakati huu hajatii amri hiyo. Linchalo, Darubini.